Kwa dereva mwenye akili timamu kwenye zebra cross huwezi ukatembea spidi kuanzia 50, lazima utapunguza zaidi ile spidi, huwezi ukapita na spidi kama ile.
Mm. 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 Mm.
Na kumekuwa na baadhi ya madereva wanakuwa wana kwenye ile roundabout, yaani mtu anakuwa sijajua kama ni inaruhusiwa mtu anavyojisikia kuizunguka tu, yaani anazunguka haeleweki, anaenda kushoto kulia, anazunguka pale pale tu mpaka atakapojisikia.
Yaani kama anasikia raha hivi.
Yaani anaizunguka. Sasa sijajua hiyo imekaaje, kwamba inaruhusiwa tu mtu kufanya vile anavyojisikia kwenye roundabout au inakuwaje?
Sijafahamu kama kwamba kweli kama dereva ana akili timamu anaweza akatoka nyumbani akaenda kuanza kuzunguka pale
Anaenda kupiga misele.
Wao walishawaona, ndio maana nimesema.
kupiga msele. Sasa huyo tunasema ni matumizi mabaya ya barabara, kwa sababu unapokwenda kufanya vile unazunguka unazunguka, haieleweki unafanya kitu gani pale.
Okay.
Ni matumizi mabaya ya barabara.
Mm.
Okay.
Lakini pamoja na hivyo, huyo mtu anayefanya vile sasa hatuwezi tukajua ana akili timamu au anatumia nini.
Mm. Afande, mimi nishakuta mtu siku moja usiku pale anaoga, ana brush, ana sabuni, unakata unazunguka hapo, unashika jamaa ili hapa linaoga.
Ah, yaani anaoga.
Eh.
Anaoga
Anaoga kabisa, yani kama vile bafuni.
Anaoga kama bafuni yani. Eh.
kwa hapa Bariadi.
Eh.
Basi mengine tunasema ni mazingara.
Aha.
Sio mazinga umbwe.
Yale mazingara mtu mwenyewe ana.
Mazingaombwe.
Eh, watu wako na.
Lakini.